Ongeza makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo yote ni sawa, hakuna kilichoharibika. Bwana asifiwe. Basi kwa wakati huu naomba nilete mnenaji, ni mtumishi wa Mungu Nabii Mlaga, Emmanuel Mlaga ndiye atakayetuhudumia, na Mungu amempaka mafuta. Bwana asifiwe sana. Na nilikwisha kuwatangazia pia kwamba nafungua huduma hapa Arusha, maeneo ya Moshono, na hata Dar es Salaam kuna kanisa, na Mungu amemleta tena Arusha kwa sababu Mungu anahitaji kazi yake ipanuke. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mtakuwa miongoni mwa watu ambao mtampush ili kwamba asogee. Amen. Basi naomba tusimame, alafu mtumishi wa Mungu anaposimama mpigieni Bwana Yesu makofi mazuri anapokuja.
Haleluya. Ya, hatujasema ukae. Ya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru mchana wa leo, Jumapili ya leo, tarehe 21 mwezi wa 4, Jumapili ya leo tarehe 21 mwezi wa 4, mkono wako na neema yako vimenifunika na kunitunza wiki nzima niliyokuwa nayo. Umenitetea, umenipigania, umenisaidia. Niko hapa sasa asubuhi ya leo, mchana wa leo, Jumapili ya leo. Tamanio langu ni kuuona mkono wako, ni kuuona mkono wako ukinigusa tena Jumapili hii kwa utukufu mkuu, kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu afya yangu iko mikononi mwako, amani yangu iko mikononi mwako, furaha yangu iko mikononi mwako, wangu uko mikononi mwako. Hakuna chochote ninachokimiliki, bali kila ambacho kinaonekana ndani yangu na upande wangu kimegharimu mkono wako na neema yako. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo fungua akili na ufahamu wangu. Mchana wa leo fungua akili na ufahamu wangu, nipe kuelewa kile ambacho utasema nami mchana huu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ulioko mahali hapa na ndani yangu, nisaidie kuelewa kila kipande cha somo hili, ili nikitoka nitoke nikiwa tofauti. Baraka na amani ni sehemu yangu na fungu langu, kwa jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi mazuri kabisa. Unaweza ukaketi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaweza ukakaa sasa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili ya leo tena, na nimekuwa nikipata kibali na neema ya Mungu machoni pa Bishop wetu Joel Hamisi na mke wake, na sioni kama ni jambo la kulizoea au la kawaida maishani mwangu. Ninaona kwamba ni neema tu na upendeleo wa Mungu peke yake. Madhabahu sio eneo jepesi, hata kama wewe ni mchungaji. Ni mahali ambapo tunapakaribia kwa hofu kuu kila wakati, kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, nakushukuru sana na mama kwa kuendelea kuniamini na kunipokea. Najisikia kutiwa nguvu zaidi. Bwana awabariki sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Lakini pia nimeshtuka kusikia kwamba taarifa zimeshafika juu ya kufunguliwa kwa kituo maeneo ya Moshono. Nimeshtuka sana.
Sikutegemea wala kuwaza kwenye akili yangu kwamba inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana baba na mama, Bwana awabariki. Asubuhi nitakuwepo Matendo kushiriki ibada na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umekwenda, ngoja niseme kile ambacho Bwana amekiweka ndani yangu. Lakini wakati Bishop anazungumza, anatoa shuhuda chache za mambo ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha ya watu na vile ambavyo madhabahu ya Mungu imekuwa na nguvu sana sana. Nikana nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, ni nabii yule baba, yule kaka, yuko pale Dar es Salaam, tuko naye na rafiki yangu karibu. Alipokuwa amefungisha ndoa kanisani kwake, watu wengi sana walikuja, ikawa harusi kubwa sana, kwa sababu pia familia yao wana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo walikuwa watu wengi sana, kulikuwa na vitu vingi sana na ukumbi mzuri mno. Sherehe igharimu hela nyingi sana. Baada ya ile harusi, yule kijana akageuka, akawa na kiburi, akawa na dharau. Wakati kamuoa binti ambaye ni miongoni mwa tegemeo la kanisa. Umeelewa? Bwana asifiwe. Kaoa binti ambaye ni miongoni mwa mabinti ambao madhabahu inawaangalia sana. Binti ambaye ni mwimbaji, ni muombaji, ana bidii na huduma, ameshikamana na madhabahu. Katikati ya watu wachache waliowahi kutoa sadaka maalumu ya kujiunganisha na madhabahu ni huyo binti. Kwamba nina sadaka ya kujiunganisha na madhabahu. Kwa hiyo kijana baada ya kumwoa binti akaamua aoe na kilichoko ndani yake. Yaani unamuoa binti, unaoa na karama iliyoko ndani yake. Unaoa na vipawa vilivyoko ndani yake. Unaoa na huduma iliyoko ndani yake. Ibada za katikati haipo. Kwenye mikesha haipo. Kwenye praise haipo. Kwenye mazoezi haipo. Ni binti ameolewa na kila ambacho kiko ndani yake kimeolewa. Ibada inakwenda, kabla haijamalizika mume hajafika ibadani. Kwa binti anawahi kuondoka kabla ibada haijamalizika, kwa sababu mume anawahi atakuja kabla saa 7:30 saa 8. Kwa hiyo anaenda kumwandalia mume na kumtengenezea mazingira. Yule mtumishi akaenda ofisini kwake. Cheti cha ndoa kinakuwa na pande mbili, kina copy na kina original, si ndio? Copy huwa inabaki ofisini, baadaye rudisha wizarani, Wizara ya Mambo ya Ndani kule Rita, si ndio? Zile copy zinarudishwa kule. Kwa yule mtumishi alikuwa bado hajarudisha ile copy ya ile cheti cha ndoa. Akaamka usiku saa 7 akadrive gari mpaka ofisini, akachukua kile cheti, ile copy, akapanda nayo bauni na kiberiti. Akasema, Mungu, nilifungisha hii ndoa miaka 2 na miezi 4 iliyopita, lakini ninachokiona sasa, ninaona uharibifu ndani ya kanisa kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Nimeshika kopi ya cheti hiki, nimeishika ndoa kwenye ulimwengu wa roho, ninaipasua vipande, ninachana hii ndoa, ninaichana na kuipasua vipande. Akaichana vipande vinne, akachukua kiberiti, akawasha njiti, akashika kile cheti, akasema kama kinavyoteketea Ndivyo ambavyo ndoa hii inaanza kuteketea kutoka sasa. Mungu anaheshimu sana agano la yeye na mtu wake. Umeelewa? Bwana asifiwe. Watu wameshika tamaa, watu walishaachanaga zamani. Ndoa ishasambaratika zamani. Walishaachana. Kitu kimoja ambacho nakifikiria kwenye akili yangu ni kama vile adui aliona thamani ya huyu binti kwenye ulimwengu wa roho, halafu akamletea mume mwenye sura na picha ya agent ili aje aondoe kila cha thamani kilichoko ndani ya binti. Corona zimeingia mwaka 2020. So ilikuwa ni 2019 wakati corona iko China na maeneo mengine duniani. Kwa hiyo kile kipindi chote cha corona kile ndio yule mtumishi akaingia kwenye maombi, akafanya maombi sana, akafanya maombi sana, akafanya maombi mno. Mwaka ile corona imemalizika, Magufuli ametangaza maombi ya siku 3 ya kufunga, ikatangaza siku ya shukurani, mnakumbuka? Siku moja ya shukurani ikamalizwa, yule binti akarudi kanisani kwa yule mtumishi. Akarudi kanisani, akapiga magoti, akaomba rehema. Yupo pale ndani anatumika sasa za Bwana. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pointi yangu ilikuwa ni hivi. Kuna hali ambayo ni vema kuwa nayo ndani ya mioyo yetu, kwamba Mungu yuko ndani yako, lakini pia uzima wa rohoni ulioko ndani yako umegawanywa. Ningekuwa ni Askofu Joel, ningesema hivi, sehemu ya maisha yako ya rohoni iko ndani yangu. Umeelewa point yake? Sehemu ya maisha yako ya rohoni iko ndani yangu. Ndio maana nitadaiwa kwa habari yako. Kwa usijione uko peke yako, usijiaminishe peke yako. Maisha yako ya rohoni kuna sehemu iko ndani yangu. Umeelewa point yake? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa usifanye kila kitu peke yako na kujiamini peke yako. No, kuna mtu mwingine ambaye ametumwa na Mungu aje abebe sehemu ya maisha yako ya rohoni, sio ya mwilini, ya rohoni. Alafu sehemu hiyo ya rohoni ndio inayoachilia baraka na ushindi katika mwili. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Okay. Taya la punda kwa adui elfu ndio somo langu leo. Taya la punda kwa adui elfu. Taya la punda kwa adui elfu. Sema taya la punda kwa adui elfu. Yeah. Taya la punda kwa adui elfu. Taya la punda kwa adui elfu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15. Bwana asifiwe. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14 mpaka 16 unasema hivi: Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Mstari wa 16, Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, na kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Naweza kumpigia Bwana Yesu makofi mazuri alafu tuweze kuongea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa usiandike kitu kingine, niangalie kwanza mbele, niangalie mimi, ili kama utaandika uandike kitu fulani ambacho umekisikia, si ndio? Bwana asifiwe. Wakati na soma hili, nalirudia hili somo jana usiku nalirudia, nikawa ninafurahi kwa sababu ninataka nitoe mfano ambao kwa upande wetu huku ni kitu ambacho tunakielewa kwa maana ya punda, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Dar es Salaam kuwapata punda ni ngumu. Nakumbuka binti yangu Debora amewahi kuona punda mahali, akasema, baba angalia mbwa mkubwa. Yaani alijua, yani punda, akasema angalia mbwa alivyo mkubwa. Kwa upande wa Arusha punda wanafahamika, wanajulikana, si ndio jamani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa Biblia inasema kwamba wakati Samsoni akiwa amefungwa, wakati Samsoni amefungwa na maadui wamemjia kwa lengo la kumuangamiza, kwa lengo la kumuua kabisa. Biblia inasema kwamba alikata vile vifungo alivyokuwa amefungwa navyo, lakini akaokota mfupa mbichi wa taya ya punda. Taya ni hiki ambacho kina magego. Ni Kiswahili? My goodness. Jamani, punda tunafahamu? Tunafahamu punda? Unafahamu kinachoshikilia meno ya punda ni nini? Hii taya ya punda haina urefu wa futi 5, haina urefu wa futi 2 taya. Ina urefu kama wa futi 1 labda au nusu ya futi 1. Ni mfupa mfupi tu, mfupi ambao meno yanakaa juu yake. Mmenielewa? Bwana asifiwe. Kuna punda alikuwa ameuawa au amechinjwa, hatujui, ila ulionekana mfupa wa taya, na ule mfupa ulikuwa ni mbichi. Ni punda alichinjwa au aliuawa, hatujui. Nyama yake haikuonekana, ila ulionekana mfupa wa taya ya punda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya Samsoni kuna maadui 1000, kuna wanajeshi 1000, kuna makamanda 1000, kuna wapiganaji 1000. Ameinama akaona mfupa, alipouinua akagundua kwamba huyu mfupa ni taya, lakini ni taya la punda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akaushika ule mfupa, alafu akawapiga wapiganaji, akawapiga wanajeshi, akawapiga wanaume 1000, akawapiga askari, akawapiga wapiganaji 1000. Ameshika mfupa wa taya la punda. Taya ni kitu dhaifu sana, hakina uwezo wa kuua mtu, lakini kile kitu dhaifu kiliposhikwa na mtu mwenye agano na Mungu kilibadilika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Taya la punda ambalo ni dhaifu liliposhikwa na mtu ambaye ana agano, Mungu ndani, ana uwepo wa Mungu ndani, ni mtu ambaye si wa kawaida. Lile taya likabadilika kwenye ulimwengu wa roho, likawa na uwezo zaidi ya bunduki, zaidi ya kombora, zaidi ya kifaru. Kwa nini? Aliyeshika amebeba agano na Mungu ndani yake. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ndio maana kila aliyempokea Yesu Kristo, chochote anachokishika, hata kama ni dhaifu kwa muonekano, hata kama ni chepesi kwa kukibeba kwenye ulimwengu wa roho, huwa kinavikwa uwezo, kinavikwa nguvu, kinavikwa uwezesho usiokuwa wa kawaida. Na ndiyo maana tunaamini ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye huwa hatumii vitu vyenye nguvu makubwa, bali vitu vidogo na dhaifu kufanya mambo makubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mfupa wa taya uliangamiza askari 1,000, wanajeshi 1,000, sio mfupa uliangamiza, ni ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya mtu. Umeelewa? Ilikuwa ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Ndio maana huwa nawaambia watu wakati mwingine hata sadaka, unaweza ukashika sadaka ukaona ni ndogo sana, ni ndogo kwako, ikifika madhabahuni inabadilika. Naongea na mtu, umeshika 5,000, umeshika 2,000 mkononi, ni hela ndogo sana, lakini ikifika kwenye madhabahu ya Bwana huwa inabadilika kwenye ulimwengu wa roho, thamani yake inaongezeka. Kuna watu wawili duniani ambao ni maarufu sana, ni kutoa nje kidogo. Mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo, footballer, mcheza mpira. Mwingine ni mcheza basket, anaitwa Michael Jordan. Nitoe mfano watu wawili. Ule mpira wa miguu unaouzwa shilingi 180,000 dukani, 180,000 dukani, bei yake ni shilingi 180,000. Nikishanunua dukani nikakaa nao nyumbani kwangu nikautumia mwezi mzima au miezi miwili, nikataka niuuze, ndauza kwa shilingi 90,000 au shilingi 70,000, si ndio? Naongea na mtu. Nikitaka kuuza ule mpira kwa moja kati ya timu, niuze ule mpira wa 180,000 ambao risiti yake ninayo, nitauza ule mpira kwa shilingi 70,000 au 60,000 au 100,000 kama wale jamaa wana hela. Mpira huo huo akiushika Cristiano Ronaldo unauzwa milioni 20 au milioni 50 au milioni 100. Mpira ule ule akiushika Ronaldo atauza milioni 100. Kwa nini? Umeshikwa na mikono ya mtu ambaye dunia nzima inamfuatilia. Akiurusha watu wanaugombania, atakayeudaka atauuza kwa hela nyingi sana. Si kwamba una bei hiyo, hapana, ila aliyeurusha huo mpira ni mtu ambaye tunamfuatilia Instagram, tunamfuatilia Facebook, tunamfuatilia kwenye Twitter. Ni mtu ambaye ana followers zaidi ya milioni 600. Naongea na mtu. Bwana asifiwe. Wakati Michael Jordan amestaafu mpira wa kikapu, akaamua kuuza vifaa vyake vya michezo ili kusapoti kituo cha watoto yatima Marekani. Akauza viatu namba 23, raba za mpira, raba namba 23 ndio namba yake ya mgongoni.
Akauza raba. Aliyenunua amenunua kwa bilioni 6 raba. Bilioni 6 ya Tanzania. Na anapeleka wapi? Nimenunua raba ya Michael Jordan. Ndio fahari ya ulimwengu. Kitu dhaifu kikishikwa na mtu mwenye nguvu kinakuwa na nguvu zaidi. Taya la punda ni dhaifu, likashikwa na mtu mwenye nguvu likawa na nguvu zaidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hatuhitaji kuwa na mtaji mkubwa tupate faida kubwa, hapana. Tunahitaji mtaji hata mdogo tu, lakini tuwe tuna uwezo wa kuwa makini kutenda, kufanya, kwa sababu ndani yetu kuna agano kati yetu na huyo Mungu aliye hai. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Anayetumia kitu kikubwa kufanya jambo always ni adui. Shetani anatumia kitu kikubwa kufanya jambo, lakini Mungu tuliye naye hana tabia hiyo. Nakumbuka ushuhuda wa marehemu au sijui hayati sijui Dr. Moses Kulola wa EAGT. Akasema, alikuwa anahubiri hapo Sinoni hapo kwa Mwirubi. Mwaka 98 sijui 99, akasema wakati Mungu anamtokea, anamwita kwa habari ya huduma, alikuwa na miaka 18. Alikuwa na miaka 18 Moses Kulola. Akasema nimekaa, akakaa kwenye wokovu akiwa anasoma, baadaye akaendelea na masomo professional ya Moses Kulola. Alikuwa ni engineer, civil engineer, masuala ya madaraja haya ni engineer. Kwa akasoma akamaliza, akaja akaachana na hayo mambo, akaingia kwenye huduma moja kwa moja kama mwinjilisti. Akaja akaamua kupanda mlimani kufanya maombi. Ameoa akiwa na miaka 25, ndio akamuoa Elizabeth akiwa na miaka 25 yeye. Akapanda mlimani akaenda kufanya maombi. Akamwambia Elizabeth kwamba kama sintarudi, yani kama Mungu hatasema na mimi sintarudi. Siwezi kushuka kutoka mlimani mpaka Mungu amesema na mimi. Kwa akapanda mlimani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Waimbaji wameimba hapo, akasema kwamba kuna nguvu katika maombi, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Akapanda mlimani kwenye maombi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Siku ya sita akiwa amepiga magoti anaomba, anasema usiku wa manane, siku ya sita, akainua mikono yake miwili juu. Amepiga magoti, kwa akainua mikono yake miwili juu huko amepiga magoti. Anasema alipoinua mikono yake juu akaona ni kama amegusa kitu, kama li udongo fulani, kama li nyama fulani, ameligusa hivi. Mkono wa kulia na wenyewe ni kama amegusa likitu, lidude fulani likubwa sana. Anasema baadaye nikaendelea kuomba, nikaambiwa fungua macho. Akafungua macho akaona kumbe kuna lidude limekuja limekaa juu yake, lina mguu hapo, lina mguu pale, lina mguu hapa, lina mguu hapa. Ni tembo. Yupo katikati, yeye anaomba. Akaona tembo amekuja kama amemfunika, ameweka mguu wake pale, mguu wake hapo, mguu wake hapo, mguu hapo, yeye yuko hapo katikati. Kwa akiwa anainua mikono yake juu hivi, anagusa lile nyama la tembo, lile nyama. Unaona tembo kama alivyo. Kulola anasema hivi, nilipotambua kwamba ni tembo, nimeona mguu, nimeona mguu, ile nyayo lake. Na hapo nilipogundua kwamba ni tembo, nikasema umekuja huku, ulidhani niko peke yangu? Hapana, Niko na yeye aliyeumba mbingu na nchi. Huwezi kunitisha kwa chochote. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Kwa akasema nikamwamuru kwa jina la Yesu, afu tembo likapotea fupu. Kwa jina la Yesu mara moja. Hakusema mara tatu wala mara tano. Akasema ninakuamuru kwa jina la Yesu, potea. Yule tembo shup akayeyuka. Point yangu iko hivi. Alikuja shetani kama lijitu, likitu likubwa sana, mfano wa umbo la tembo, ili kuutisha ufahamu, ili kuitisha akili, ili kukutishia. Adui anatumia likitu likubwa au lipicha likubwa ili kumtisha mtu. Mungu anatumia kitu kadogo sana kufanya mambo makubwa. Huu ndio tofauti wetu. Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye anatumia kitu kidogo sana kufanya mambo makubwa sana. Shetani anahitaji likitu likubwa ndio afanye jambo. Mungu hahitaji likitu likubwa afanye jambo. Huo ndio tofauti kati ya Mungu uliye naye na shetani. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba usiudharau mwanzo mdogo. Usiudharau, usiupuuze mwanzo mdogo. Kwa nini? Ukipata nafasi ya kuanza kitu kidogo ukiwa na Mungu ndani, naanza jambo dogo, lakini kwenye kuanza kwangu nina Mungu ndani. Ni kidogo kwa macho ya kawaida, nyama na damu. Kwenye ulimwengu wa roho ni tishio sio la kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani Matendo sio picha tulionayo, sio picha iliyoko ndani ya ufahamu wa bishop, hapana. Kuna picha anayo ndani yake. Haleluya. Kuna picha anayo ndani yake, lakini hii picha ndogo imeshasumbua watu, imeshatesa watu, imeshahangaisha watu, imeshawasumbua na wanatishwa na vitu ambavyo bado hatujasogea bado, ila wanahangaika, wanahaha, wanateseka. Yani bado hatujafunua makucha yetu. Ninaongea na mtu. Ninaongea na mtu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakija kuona ndani ya kanisa kuna nguzo zinasimama, nguzo zinasimama. Hapa pana kenchi, si ndio? Pana kenchi hapa, pana nguzo katikati, si ndio? Usiitikie kichwa, itikia mdomo. Pana kenchi, si ndio? Haleluya. Sababu najua mimi nikiongelea kichwa hawezi kunielewa. Naongea na mtu. Kwa unaweka nguzo ya pili hapa, nyingine pale, nyingine hapa, nyingine pale, nyingine hapo, sijui nyingine pale. Wanaona katikati ya jengo la ibada kuna nguzo zinasimama, zinapanda juu, zinapanda juu. Wanaanza kuwaza nini maana yake? Kumbe kuna uwezekano wa kulifumua paa lote, ikawekwa slabu nyingine hapa, pameshachimbwa huko, nguzo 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 nguzo, pakafunikwa slabu pote, alafu jengo la ibada likawa juu. Hapa chini ni parking na maofisi. Picha ambayo wao hawana, mawazo yao hayo mawazo hawana, ila leo hii wanahangaika na kuteseka kwa picha ndogo katikati yetu. Kwao ni picha kubwa sana. Unaongea na mtu? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu ana tabia ya kutumia vitu vya kawaida, vitu vidogo vya kawaida, alafu ukijenga kuamini hapo, unaona matokeo ya kutisha, matokeo makubwa. Utasema da, kuna kitu kingine au mama anafanyaga, si tu hii biashara, hapana, Ana siri yake, ana kitu kingine. Mpendwa, hakuna siri wala kitu kingine. Ni neema ya Mungu iliyoko ndani yake peke yake inafanya kazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu ngoja tuangalie kidogo mfano kama huu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari ule wa 8. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8. Sasa nisikusomee hili, lakini nikupe picha yake jinsi ilivyo. Ni ishu ya Eliya Mtishbi akiwa anataka kuvuka Jordan, yeye na Elisha. Nakumbuka? Nakumbuka Elisha na Eliya wanataka wavuke waende ng'ambo ya pili ya mto Jordan. Kwa sababu Eliya alimwambia Elisha kwamba Mungu amenitaka niende ng'ambo. Elisha akasema, kama roho yako iishivyo na kama Bwana aishivyo, sitakuacha. Nitakufuata nami nitakwenda. Alafu wakiwa wanatembea, Eliya na Elisha wanatembea, wakafika Jordan. Wakafika kwenye mto Jordan. Ule mto ni mto Jordan, sio kadimbwi. Umeelewa? Sio mfereji, ni mto. Wana wa Mungu, iko mito ambayo ina mamba ndani. Nafahamu hicho kitu? Iko mito ambayo ina mamba ndani. Ukitoka Dar es Salaam, umetoka Chalinze, unakuja unatafuta Segera. Kuna mto unaitwa mto Wami. Wami. Kuna mamba wa kutisha. Sio bwawa, sio ziwa, sio bahari, lakini ni mto Wami. Una mamba wa kutisha mle ndani. Sasa wanafika pale kwenye ukingo wa Jordan. Elisha alikuwa hajui nini kinatokea. Anaona master, bwana wake amesimama. Tumeambiwa twende ng'ambo. Eliya anavua koti. Koti, anavua koti. Alafu analishika mkononi, anayapiga maji ya mto. Maji gawanyika. Alafu maji yanaanza kugawanyika. Ndio maana Eliya alipomwambia Elisha kwamba omba lolote nitakupa kabla sijatwaliwa machoni pako, hakuomba kitu kingine. Aliomba tu upako wa Eliya uwe mara mbili juu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye koti lake lina uwezo wa kugawa maji ya mto, koti peke yake. Je, viatu? Koti peke yake. Je, suti kamili? Huyu jamaa ni wa aina gani? Kwa hiyo Elisha anamwambia Eliya kwamba ninaomba roho yako iwe juu yangu mara mbili. Hataki hela, anajua kwamba nikiwa na huu upako na hii neema na hii nguvu, hela ni kitu gani? Gari ni kitu gani? Nyumba ni kitu gani? Kama maji yanagawanyika, maji yanagawanyika, maana yake ni kitu zaidi ya vitu vyote. Tunaye Mungu aliye zaidi ya vitu vyote, na anatumia vitu vidogo vidogo ili ajifunue kama ni Mungu mwenye nguvu katikati yetu. Shetani anatumia vitu vikubwa kwa sababu yeye binafsi ni mdogo. Hana uwezo ule, hana nguvu ile. Kwa lazima avae umbo la kitu kikubwa ili akutishe, akuogopeshe. Kwa nini? Yeye binafsi hana huo uwezo.
Ana hiyo nguvu, lakini Mungu ni mkuu sana, hahitaji kukutisha. Ninaongea na mtu. Bwana asifiwe. Kuna niliwaambia siku moja, ni hapa ndani, ni hapa ndani ya Dar es Salaam, nikamwambia kuna bondia mmoja mwaka 68. Nilikuwa mwaka 68 nilikuwa sijazaliwa. Lakini nimesoma hicho kipande cha hiyo story. Mwaka 68 kuna bondia mmoja Marekani. Alikuwa amepigana pigana kabla ya Muhammad Ali kuinuka sana. Alikuwepo yeye, anapigana pigana sana. Akafika mahali pa kuona kwamba hana bondia mwingine kama mpinzani. Akasema nataka nipigane na Mungu. Sina bondia kupigana naye. Labda Mungu aje. Na hakuna watu wapumbavu kama wazungu. Sinachoongea? Umesikia ninachoongea? Hakuna watu ambao ni wapumbavu kama wazungu. Wazungu ni ngozi tu. Lakini wana akili fulani ya kijinga mno. Ya kijinga sana. I'm sorry kwako. Lakini naongea kwako, naongea unielewe. Mzungu anaweza akakubali competition, ushindani, na kitu ambacho anajua kabisa kwamba hawezi kufanikiwa. Kwamba huyu jamaa anasema anataka pigana na Mungu. Mungu. Apigana na Mungu. Kwa Wamarekani wakashangilia kwamba ni bondia ambaye ameshapiga mabondia wote, hana mpinzani. Na wote ambao wanapangwa, wanaombwa na mapromota kwamba wapigane naye wanaogopa. Amekuwa ni bingwa wa kihistoria ambaye hajawahi kupigwa, na huwa hampigi mtu kwa pointi, anampiga mtu kwa knockout. Ni mtu ambaye ana sifa za ajabu mno. Kwa alipotangaza kwamba anataka aingie ulingoni na Mungu, wakashangilia wa Marekani, wakapiga makofi. Tarehe ikatangazwa, mwezi ukatangazwa, wakatoa na viingilio. Watu wakaingia kwa hela, kwa dola, ili waone Mungu akipigana na bondia fulani. Mbona jinsi walivyojinga? We, ni support basi. Unaona vile walivyojinga? Tu. Haleluya. Watu wamekaa hapo, majaji wamekaa, majaji wapo hapo, wale wanaotoa zile hukumu na pointi zile wamekaa hapo. Kuna mapambano ya mwanzo ya utangulizi, wakapigana pigana wengi wengi, wakapigana pigana, wakapigana pigana. Pambano la mwisho ni la Mungu na bondia huyo. Akapanda ulingoni, akaanza kucheza hapo, alafu refa akaingia katikati. Akaangalia dakika zake, akaruhusu pambano lianze. Karuhusu pambano lianze. Yule bondia akiwa anarukaruka hivi, kuna kadudu fulani kakaja, kakaingia kwenye jicho. Tap. Kadogo kakaingia jichoni. Kwa anarukaruka anafanya. Baadaye anaona jicho kama haoneoni, jicho jekundu. Kiangalia hivi hamna. Refa anamchukua hivi anampuliza, hamna. Fikicha fikicha hakuna. Fikicha fikicha hakuna. Raundi moja ni dakika 3. Dakika ya kwanza imeisha, ya pili imeisha, ya tatu inaelekea kuisha. Jamaa jicho limeanza kuvimba. Limeanza kuvimba. Akaishiwa nguvu akaanguka. TV wanatangaza kwamba aliyetaka kupigana na Mungu auawa na mdudu. Aliyetangaza kupigana na Mungu ameuawa na mdudu. Kakitu kadogo kakamtoa roho. Mungu hatumii vitu vizito. Yeye ameshajaa, ameshiba, amejitosheleza. Anatumia vitu vidogo vidogo sana ili kuviaibisha vilivyo na nguvu. Haleluya! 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 Unajua Unapotaka kuweza kumuona Mungu akihusika kwenye maisha yako, akili yako iwaze vitu vikubwa. Akili yako iwaze vitu vikubwa. Moyoni mwako waza vitu vikubwa. Plani mambo makubwa. Lakini uwe umeituni akili kuwa tayari kushughulishwa na Mungu kwenye mambo madogo madogo. Plani yako ni kubwa, vision yako, maono yako ni makubwa, lakini Mungu anataka akili yako iwe tayari, umeitengeneza, umeiseti, iwe tayari kushughulishwa na Mungu kwenye mambo madogo madogo, mambo manyonge manyonge. Mungu anaruhusu hali kama hiyo ndani yako ili aujaribu moyo wako. Haleluya. Haleluya. Si kwamba hawezi mambo makubwa, hapana, anafanya mambo makubwa, lakini anaweza akataka akushughulishe na vitu vidogo vidogo. Anapoona unapanda, unasogea, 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 jambo la kwanza anakufundisha akili. Jambo la pili anajenga uvumilivu. Jambo la tatu anajenga uaminifu mbele zake. Jambo la nne anajenga historia kwamba kuna mahali nilikuwa, kuna mahali nipo, kuna mahali naelekea. Ndio maana mtu aliyefika leo hapa hawezi kuwa na kumbukumbu kwamba lilikuwa jengo la mabanzi. Si ndio? 96, 97, 97, 97 ni jengo la mabanzi. Mtu ambaye aliona jengo la mabanzi akifika hapa, akiwa hapa leo hii, kuna namna fulani anamuona Mungu aliyetembea naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu ambaye ana tabia, sema ana tabia. Sema ana tabia ya kutumia vitu vidogo kufanya mambo makubwa. Shetani ana tabia ya kutumia vitu vikubwa. Kwa nini? Hana nguvu, hana uwezo. Hana nguvu, hana uwezo. Siku moja kuna posti moja, kuna point moja ilitokea kwenye Biblia, kama ulishika vizuri. Wakati Yesu amezikwa. Yesu amezikwa. Ijumaa ile amepelekwa kaburini, si ndio? Amezikwa kwenye kaburi la Yusufu Arimathaya lilochimbwa kwenye mwamba, akawekwa hapo ndani, akahifadhiwa hapo ndani. Wale jamaa wakasema, huyu tuliyemzika amewahi kusema kwamba siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo tuweke walinzi. Wakaweka vitu vinne. Waliweka jiwe kwanza, wakaweka jiwe mlangoni. Jambo la jiwe ambalo lilisukumwa na mabaunsa wa kutosha. Jiwe ambalo liliviringishwa na wanaume fulani kama Minyamwezi. Kuna Mnyamwezi hapa? Ushaona Wanyamwezi? Ni mapandikizi fulani ya mababa. Kama vile Misukuma, au kuna aina fulani ya Wamasai wameenda hewani. Sio wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jiwe ambalo limeviringishwa na watu ambao ni mapandikizi ya watu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wakaweka askari wa kulinda. Jambo la tatu, wakawapa silaha wale askari. Jambo la nne, wakaweka muhuri wa mfalme. Wakatia muhuri wa mfalme. Ni kama seal. Muhuri ni kama seal. Ni container lina mzigo ndani, linasafirishwa. Kwa wanaweka seal nyuma ili isifunguliwe mpaka mwisho. Tuone mpaka siku ya tatu jiwe lipo au halipo. Kuna walinzi, Kuna jiwe, kuna muhuri, kuna silaha. Jambo la tano, shetani akakokota mapepo yote yaliyoko Marekani na Ufaransa. Akachukua mapepo yote dunia nzima, akayatoa, akayatuma yakae pale kaburini ili jamaa asitoke. Kuna mapepo, kuna askari, kuna bunduki, kuna muhuri, kuna jiwe. Alafu Mungu akatuma malaika huyu mmoja peke yake. Mpigie Bwana makofi mazuri. Mungu akatuma malaika mmoja tu peke yake. Aliposhuka jiwe likaviringishwa mbali, alafu malaika akalikalia. Askari chali, bunduki mbali, muhuri umechanika, kila kitu vurugu. Alafu malaika akaenda akalikalia. Ndio maana hata mtu akiwa na mapepo 1000 haitulazimishi sisi kutaja jina la Yesu mara 1000. Bwana asifiwe. Wakikaa pepo 1000 ndani ya mtu, jina la Yesu mara moja tu, ninawakusanya kwa idadi yenu na jinsia zenu na nguvu zenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Pepo wanajikusanya, wanafumuka, wanatoka. Hatuhitaji kutumia kitu kikubwa sana kufanya jambo kubwa. Kitu kidogo chenye Mungu ndani kinageuza mazingira. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Elisha alitumwa na Mungu kwenda kwa mjane wa Sarepta. Tunakumbuka mwanamke mjane wa Sarepta ambaye kulikuwa na njaa kali imepita, njaa nzito imepita. Wote hawana hela, chakula hakuna, hali ni ngumu. Elia amefika pale, anamwambia yule mama kwamba mama, nitengenezee mkate. Mama anasema we usinichulie, niko hapa na mwanangu, tuna unga kama konzi moja, kama kiganja kimoja cha mkono, tuna mafuta hayafiki robo lita. Ninaokota kuni nitengeneze mkate niweze kula mimi na mwanangu tufe. Elia akamwambia nitengeneze mimi kwanza. Wewe nitengeneze mimi kwanza tu. Yule mama akatengeneza ule mkate akampa Elia. Maandiko yanazungumza vile ambavyo walikaa miaka mitatu, si ndio? Walikaa 3 years, walikaa miaka mitatu. Walikaa miaka ya kutosha. Wamekula mkate, wamekunywa, wamekula, wamekunywa, wamekula, wamekunywa. Unga kidogo na mafuta kidogo havikukoma. Mungu anatumia vitu vidogo kufanya mambo makubwa. Ndio pointi yangu. Nataka nikuache kwa hiyo akili tu. Mungu anatumia vitu vidogo kufanya mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu ambaye ana nguvu zote. Akijiachilia na nguvu zake zote, hakuna mwenye uwezo wa kustahimili. Mungu akijiachilia na nguvu zake zote, hakuna mwenye uwezo wa kustahimili. Kwa hiyo anatumia vitu vidogo, anakaa ndani ya hicho kitu, anakaa hapo ndani, anakaa hapo ndani. Akikaa hapo ndani, kitu kidogo sana kinazaa mambo makubwa ya kutisha. Mtu anaweza akampokea Yesu leo, akaokoka leo. Akiwa anaokoka alikuwa amedhoofu kiafya, Afya yake imedhoofu. Ana kitambi, lakini kitambi cha machicha ya pombe. Nasikia nichongea? Unafahamu vile vitambi? Unafahamu, ushaona hicho kitambi cha machicha? Watu wako rohoni sana. Wewe ni mwilini kidogo. Ushaona mtu ana kitambi, kitambi ni kama cha kwangu. Sawa? Hiki ndio kitambi cha hela cha Mungu. Umeelewa? Bwana asifiwe. Kuna kile cha machicha huwa kinaanziaga hapa. Kanakuja hivi. Yaani kanakuja hivi tu. Alafu unaona nywele laini. Nywele za kichwa zimekuwa laini. Zinapeperushwa hivi na upepo. Ndio anakuja kwa Yesu. Ndio anakuja hivyo kwa Yesu. Alafu anapokea maneno tu, sema Bwana Yesu, ninakupokea leo, wewe Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Nakupokea wewe Bwana na Mwokozi. Amen, amen. Jehova, tembea na huyu mtu, msaidie, mlinde, mtunze na mpiganie kwa jina la Yesu. Amen. Nenda. Anaondoka. Baada ya miaka miwili unaona nywele zimekubali, zimekaa. Kakitambi kama chicha kamepotea. Kama ngozi imeanza kukubali, anaweza akapata mchumba huyu jamaa. Akapata binti akamuoa kabisa. Kwa nini? Mpaka muonekano umebadilika. Lakini kitu ambacho Mungu amekitumia ni kitu kidogo sana, maneno tu. Sema Bwana Yesu nakupokea, imeisha. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nimalizie pointi hii ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama koti, kama mafuta, kama taya la punda, kuna fimbo kwenye mikono ya Musa, si ndio? Kuna fimbo kwenye mikono ya Musa ambayo bahari nzima iligawanyika. Sasa iko hivi, kila ambaye ana umri fulani, awe ameokoka au awe hajaokoka, huwa kuna kuwa na picha fulani kubwa kwenye ufahamu wake. Iko ndani yako, iko ndani yangu. Kuna picha fulani iko ndani yako, lakini pia kuna picha fulani iko ndani yangu. Picha ni yale matamanio ya moyo wa mtu, kile ambacho mtu anakitamani moyoni mwake. Wakati mwingine akiwa amelala, usingizi unaweza ukapotea, akajikuta yuko macho saa 7 usiku, akaganda akiwa macho mpaka majogoo. Si kwamba anaomba au anasoma neno, hapana. Usingizi umeondolewa ndani yake kwa sababu kuna picha ambayo iko kwenye ufahamu. Anaamka ili aanze kuifikiri na namna ya kuiwaza. Hii picha itavaaje mwili? Itafanikiwaje? Itatokezaje katika hali ya kawaida? Sina hela, sina mtaji mkubwa, sina mazingira mazuri, sina elimu ya kutosha, sina 1 2 3 4 5, lakini nina picha fulani ambayo iko ndani yangu. I wish kama Mungu angenisaidia, ningefanya kile, ningefanya kile, ningefanya kile. Anatembea wakati mwingine anaongea peke yake. Anaongea mwenyewe tu. Sio kwamba zimeruka, hazijaruka, ziko timamu, lakini kuna kitu ambacho kinamtesa na kumsumbua. Ukimwambia kwamba niambie sasa hivi kwamba unataka Mungu akufanyie nini? Asa nyamaza kwanza. Nyamaza nijieleze kwanza. Nyamaza kwanza nijieleze. Kwa sababu kuna picha iko ndani yangu isiyokuwa ya kawaida.
Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Miaka 10 iliyopita, kama sio 9, nilikuja hapa ndani kanisani. Alafu nikatoa mfano huu wa kawaida kwako, aliyekuwepo atakumbuka. Nikafanya vidole hivi, nakumbuka Baba Musa, nakumbuka. Nikawaambia watu kanisani, nikasema, nikaonyesha alama hizi mbili, nikasema unaona nini kwenye hii? Unaona nini hapa? Kuna mtu anakumbuka huu mfano? Mungu wangu. Yes. Mwanangu ubarikiwe. Nikasema unaona nini? Unaona nini hapa? Kila mmoja alizungumza kivyake. Mmoja akasema naona mbili. Mwingine akasema naona V. Mwingine akasema naona Chadema, alama ya Chadema. Mwingine, kila mmoja akasema anachosikia mwenyewe. Nikasema hivi, kuona kile unachokiona ndio lengo la shetani. Nikasema unaona nini hapa? Unaona vidole viwili. Na wewe photographer, vidole viwili. Unaona photographer anaona vidole viwili, keyboard player anaona vidole viwili, na wewe pia hapo unaona vidole viwili. Dani unaona nini? Vidole viwili. Na Dani pia anaona vidole viwili. Swali langu likawa ni hili. Hivi ni kweli Dani unaona vidole viwili? Hauoni ndevu, hauoni macho, hauoni mustache, hauoni sura kubwa ya mtu. Kwa nini uone vidole peke yake? Adui anakupa kuona vitu vidogo. Unaona picha ndogo tu, vidole viwili, lakini nyuma ya vidole viwili kuna lisura la mtu likubwa. Ndani ya mtu mwenye ufahamu kuna picha anayo, anatamani itoke kuwa picha, iwe kitu halisi. Hili jengo ilikuwa ni picha ndani ya Pastor Joeli. Naongea na mtu. Ilikuwa ni picha ndani yake. Kwa ni mapambano ya harambee, michango, sadaka, sapoti za washirika na hiki, ili kuicha iliyo kwenye ufahamu wake ije waziwazi katika mwili na ionekane. Tumekaa ndani ya picha ya mtu. Tumekaa hapa ndani ya picha ya mtu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na picha kichwani. Hiyo picha ina kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kutengeneza discipline kwa upande wako. Nidhamu ya muda, nidhamu ya matumizi ya fedha, nidhamu mbele za ibada. Nidhamu ya muda, nidhamu ya fedha au matumizi, nidhamu mbele ya ibada. Ukiwa na nidhamu ya muda, nidhamu ya matumizi, nidhamu mbele za Mungu, ile picha ambayo iko ndani yako inaanza kuchukua hatua taratibu ya kusogea kuelekea mahali penye matendo. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Natamani moyoni mwangu, it's my prayer, ni maombi yangu kwa Bwana, ni maombi yangu mbele za Mungu. 2024, 2024, 2024, kile ambacho umekuwa ukikitamani mbele za Bwana, Mungu akutendee muujiza. Usifikiri na kuwaza kitakujaje kujaje. Sio kazi yako kujua kitakujaje kujaje, lakini amini kitakuja. Jambo la msingi, fanya mambo mawili. Jambo la kwanza, usitengeneze kwenye ufahamu wako mtu atakayetumiwa na Mungu kukufikishia. Usimwekee Mungu mipaka. Usimweke Mungu kwenye boksi, hakai humo. Mungu hakai kwenye boksi, yupo tu. Yupo everywhere, yupo popote. Yuko popote. Yupo hapa, yuko nje pale. Siku moja nikaongea na watu kanisani nikasema, unafikiri Yesu akija Jumamosi Dar es Salaam, Jumapili ikamkuta Dar es Salaam, ataingia ibadani wapi?
Watu wakasema hapa kwetu, atakuja hapa kwetu CPM. Wengine wakasema ataenda kwa Mwingira, ataenda kwa Kakobe. Nikamwambia no, hawezi kwenda huko. Wala hapa kwetu hawezi kuja. Yesu aje Arusha. Yesu aje Arusha Jumamosi. Jumapili iangukie akiwa Arusha. Unafikiri atakuja Serengeti? Aje afanye Serengeti? Serengeti kuna Joeli. Aje afanye nini? Mmeelewa nyie? Serengeti yuko nani? Yuko Joeli. Aje afanye nini? Dar es Salaam ataenda Coco Beach. Ataenda Club Bilkana. Ataenda Leaders Club. Ataenda huko kwenye madangulo, huko kwenye bar, kwenye makasino huko. Huko aje hapa afanye nini? Aongee na nani? Aongee na nani? Kwa sababu ana mjumbe wake hapa. Lazima aende mbali huko. Yesu yupo kila mahali. Usijenge picha kwenye ufahamu wako wa namna Mungu anavyoweza kumtumia mtu kukufikishia baraka. Hapana. Vunja mipaka yote. Mungu anaweza kufanikisha kupitia mpagani, mlevi, kahaba, malaya, mchawi, jambazi. Zaburi anasema hivi, vitu vyote ni watumishi wangu, asema Bwana. Kila unachokiona na usichokiona chaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho la kumalizia, katika Biblia. Usijenge sana